Au tupate kuwa na takwa. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi wetu sisi wa kutufanya sisi tumuogope Mwenyezi Mungu na kuipata ile takwa Allah. Takwa Allah tutaipata vipi? Takwa Allah tutaipata kulingana na radhi za Mwenyezi Mungu. Katika somo ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kama vile tunavyomwogopa Mwenyezi Mungu wakati wa Ramadhani, basi tuendelee vile vile na siku nyingine. Sasa uchaji Mwenyezi Mungu tutaupata vipi? Tumuogope Mwenyezi Mungu wakati wa kufunga, na ikiingia usiku pia tumuogope Mwenyezi Mungu vile vile. Sasa tuende kwenye hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha jaa Ramadhan, pindi unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhan, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghuliqat abwabu nar, na hufungwa milango ya moto, wafsidati shayatin, na mashetani hufungwa minyororo wakawekwa motoni kule. Je, hapo kuna siri gani nayo? Hapo ni kuonesha kwamba hilo saumu ni kitu kikubwa sana. Mtume akaitilia nguvu akasema, as-saumu junnatun, saumu ni kinga. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia sisi Waislamu tunapofunga Ramadhan tuifanye ibada ili tupate yale malipo yake kwa wingi. Hawa mashetani ambao watusumbua sisi na maiblisi, unapoingia Ramadhani basi huchukuliwa wote wakapelekwa motoni, na mlango wa pepo huwa wazi. Kwa wazi maana yake nini? Sasa Waislamu wafanya ibada kwa wingi, asubuhi watu wafanya ibada na usiku watu wafanye ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, man sama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, imanan, kwa imani, wahtisaban, na kwa kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyo anasamehewa madhambi yake yote aliyotanguliza. Sasa ndio utakujua madhambi ya kusamehewa ama somo yako kukubaliwa ni baada ya Ramadhani. Ramadhani kisha na sita ile kufunga, jiangalie mwanadamu, tabia zako je, zimebadilika? Je, umekuwa katika waja wema sasa? Au Ramadhani peke yake uko katika khairati, lakini Ramadhani ikisha twarudi kule kule, itakuwa sasa twafunga daa. Huku tuambiwa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, somu ni yake Mwenyezi Mungu na yeye ndio atakayetulipa. Kwa sababu ukiswali tuambiwa anayeswali jamaa tafdhulu min salati al-fardhi bi 27 daraja, yule anayeswali swala ya jamaa anapata daraja 27 kuliko yule anayeswali peke yake. Sasa wa kullu bihasanatin bi'ashri amthaliha, na kila wema unaandikiwa thawabu 10. Sasa somo ni yake Mwenyezi Mungu, wana azibihi, na Mwenyezi Mungu asema yeye ndio atakayewalipa ile somo. Mtume akaendelea kusema tena, wasiyamu junnatun, saumu ni kinga au ni afya ya kupewa afya. Tujiangalieni wenye maradhi ya presha, ya sukari, maradhi aina yote. Mashallah, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, yale maradhi mengi huondoka, ukajiona una afya, wafunga wala vizuri, hata masipitali pia huendi kama vile unavyokwenda. Haya, tuangalie kisa kidogo cha bwana mmoja aliyeshikika wakati wa Shaaban, mwezi wa Shaaban alipokuwa hospitali, yule bwana akaambiwa, bwana wewe una kansa kwenye matumbo yako. Sasa na hii kansa yako bwana haitukui zaidi ya miezi mitatu, itakaniwa wewe ushafanya operation. Yule bwana akafikiria, do, mimi nifanye operation ya matumbo ati kuna nini na nini, na nikose Ramadhan ambao una ujira mkubwa ndani yake. Akasema la. Akaambia daktari, kwa hapo mimi sitoweza kufanya operation, itanibidi mwanzo nifunge mwezi wa Ramadhan na nifunge sita kama ada yangu, baada ya hapo ndio nije nifanye operation. Daktari akamwambia, Sidhani kama utaweza kutoboa, Kiswahili cha sasa, kwamba utaweza kumaliza hiyo Shaaban na Ramadhan ili utakuwa bado uko hai. Yule bwana akamwambia, wa bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, mimi kudra zote namwatia Mwenyezi Mungu, yeye ndio ajua khairi na shari zitakazonipata mimi. Kwa hivyo mimi namtarajia kwake yeye Mwenyezi Mungu atanihifadhi vile itakavyojaliwa. Yule bwana akatoka na kansa ile imefika stage mbali sana, ikaendelea ikaendelea, ikaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yule bwana akafunga mwezi mzima akamaliza na sita. Mtume atuambia nini? Man sama Ramadhan thumma atba'ahu bi sittatin fakaannama sama ad-dahra kullu, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan kisha akafatanisha na kufunga siku sita, basi anapata thawabu za mwaka mzima. Yule bwana akafunga Ramadhan, akafunga na sita. Alipomaliza kufunga na sita, baada ya wiki moja tu akaenda kwa daktari. Daktari akamwambia ushakuja? Akamwambia naam, ushakuja. Daktari akachukua vile vipimo. Alipochukua vile vipimo, akiangalia aona hakuna tena kansa, hakuna maradhi yote pale ndani yake. Daktari akamuuliza, umekwenda kwa daktari gani? Akamwambia la, mimi sienda kwa daktari yoyote, bali nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na nikafunga na sita na nikawa naomba Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan na ile imani wa ihtisaban na kutarajia malipo, yule bwana yale maradhi yakaondoka. Daktari hakuamini, amwambia wewe umekwenda kwa professional doctor. Akamwambia la, sikwenda kwa daktari yote, ni somo. Kwa hivyo Waislamu, somo ni muhimu sana, yani wiqayatun min almaasi. Ukitaka kujua somo yako maana yake ni nzuri zaidi ni kujiepusha na kila aina ya mahasi au husni muni'u min an-nar, na hiyo ukijiepusha wewe utakuwa mbali na moto, kwa sababu Ramadhani yenyewe ile imegawanyika mafungu matatu. Kumi la kwanza ni rahmatun, kuomba rehma ya Mwenyezi Mungu, ile huruma yake, na kumi la pili ni kuomba maghfira, kusamehewa madhambi yako uliyofanya, umuombe Mwenyezi Mungu la tatu. Na kumi la mwisho la tatu ni itku minan nar, kuwekwa mbali na moto. Fa idha kana sawmu ahadukum, basi atakapofunga mmoja wenu, falam yarfuth, asitukane, wala yadghab, fa inna saba ahadukum, wala usifanye mtu yote matukano au mabaya aina yote, kwa sababu ukimfanyia mtu yote au qatlahu falyaqul inni saum, ama mtu akutukana wewe uliyefunga ama atakupiga, mwambie inni saimun, inni saimun, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Mwenyezi Mungu atajalia itaingia imani kwako. Yule ambaye atakupiga na kutukana na yeye pia atakumbuka kuna saum amefunga, yale vita vyake na matukano yataondoka. Walladhi nafsi Muhammadun, na wale ambao wategemea mambo yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biyadihi, mambo yote alifundisha Mtume, likhulufi fami saim utayibun inda Allah, ile harufu inayotoka kwa yule aliyefunga ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu, min rihi miski, kuliko harufu ya miski. Miski ni ile harufu ambayo yasemekana ni harufu nzuri, hakuna harufu yote ya mafuta mazuri inayoshinda miski. Kwa hivyo Waislamu, sije mkamwona mtu mdomo wake wanuka kwa ajili ya somu mkaanza kumwingilia. La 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 la, ile harufu kwa Mwenyezi Mungu yapendeza zaidi. Kweli sunna kupiga mswaki na nini, lakini takatufuata zile sunna za Mtume. Walisaimi farhatani, na kwa yule aliyefunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelea asema ana furaha mbili, yafrahuma idha aftara, pale anapofungua mwadhini, ikifika dakika 5 kufungua mwadhini, utamwona kila mmoja pale ana furaha, akiangalia pale aona tende, aona kuna makalmati, maviazi, bajia, basi aona raha. Lakini msisahau jamani, pale Mtume atuambia dua ya kubaliwa zaidi, dua ya kubaliwa zaidi pale.
Kwa hivyo pale mtu atakaombe dua kwa wingi, pengine una matatizo yako, wakati ni ule sasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu. E Mola, mimi nimefunga kwa ajili yako na mimi nakutegemea wewe na mimi nataka riziki kwako wewe kwa kila aina. Ya Allah, unisamehe madhambi yangu, unijalie mazuri ya Allah, utupe furaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hino dua ni kubwa sana. Dua hino yaomba wewe Mwenyezi Mungu, ya Allah, nipe duniani mema na unipe akhera mema na uniepushe na moto wa Jahannam. Jambo la pili ambalo linakufurahisha mwenye kufunga, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, siku ya Kiyama au siku utakapokutana na Mwenyezi Mungu utakuwa na furaha kwa ile somu yako uliyokuwa ukiifunga. Kwa hivyo jamani, tujibidisheni kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeletewa sisi ni ofa, ni ofa. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeletewa sisi kupata thawabu juu ya thawabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yule anayeswali swala ya faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan basi hupata thawabu mara 70. Jamani, huu ndio wakati wa kutuba jamani, huu si wakati wa kulala jamaa. Tufanyeni ibada, tusomeni Qur'ani kwa wingi. Inshallah itafika siku ya kuzungumza baada ya Qur'an. Leo tuzungumza faida tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tujibidiishe, tusilale kwa wingi, tusikae kusengenya, tusiseme watu. Tukaeni jamani, tufanyeni ibada kwa wingi, tuswalini kwa wingi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, na hizi swala za sunna ambazo twazifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi tuandikiwa thawabu kama uliyefanya faradhi katika siku nyingine zile. Waislamu, tujibidisheni kufanya ibada. Kuna wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwapanda membar. Membar ni ile mahali pa kutoa khutba. Alipokuwa yuwapanda, mara masahaba wakamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema amin, amin, amin. Masahaba wakastaajabu. Na masahaba walikuwa kwa maana yake wakiona jambo lolote linalofanyika huuliza, manake wamngoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishakumaliza zile khutba zake ama jambo lake, wamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika leo umetufanyia mambo ya maajabu, hatujawahi kukuona ukifanya mambo kama haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza jambo gani? Akamwambia, ulipokuwa pale zile membar za wataka kupanda membar kuhutubu, membar ya kwanza usema yapi? Amin, amin, amin. Akasema naam. Alinijia Jibril. Jibril alipokuja akaniambia, mtu yoyote atakayekuwa na wazazi wake wawili au mzazi wake mmoja ambao washakuwa watu wazima, kisha mtu yule akashindwa kuipata pepo, basi mtu huyo amehasirika, siku ya Kiyama ataingizwa motoni. Mtume akaitikia amin. Ni kweli, maanake ni hasara juu yake. Haya, amin ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Jibril ameniambia mtu yoyote atakayejiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha mtu yule akashindwa kutuma thawabu katika mwezi kama huu wa Ramadhan, ambapo ukaingia msikitini wewe ukatia nia tu nawaitu i'tikaf au nawaitu niyatu i'tikaf, natia nia i'tikaf, umeingia dhuri, ukaswali dhuri, ukasikiza mawaidha, ukasoma Qur'an, ukajipumzisha, basi wewe pata thawabu za ile i'tikaf, ile nia yako. Mtume akaitikia amin. Maana yake ni kweli, mtu yoyote atakayepata mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha asipate thawabu ama asipate pepo, manake basi mtu huyo atakuwa amehasirika. Na mtu wa tatu, Mtume Ahmad akasema, Jibril ameniambia yoyote atakayesikia jina langu kisha asiniswalie, basi mtu huyo pia atakuwa amepata hasira, amepata hasara. Sallu ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Waislamu, huu ni mwezi ambao waja kila mwaka. Sisi binadamu Hatujijui mwaka ujao tutakuwa hai ama tutakuwa tushakwenda mbele za haki, manake tutakuwa tushakufa manake. Sasa madamu Mwenyezi Mungu amekujalia uko hai, umeupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, ujaribu katika mwezi kama uno kufanya ibada kwa wingi, kutoa sadaka kwa wingi, uwahurumie wenzako, kwa sababu katika hikma kubwa ya kufunga sisi, kwa sababu zaka ina sadaka yake, na sadaka yake ni kutoa mali, ile mali yake. Sasa na ile somo, kutaka kujua ile somo yako ile vile ilivyo, manake wewe ambaye wafunga upate kujua yule maskini yuko hali gani anapofunga, au yule maskini yuko hali gani anapokuwa na njaa, hana kitu maskini. Sasa we ambaye ni tajiri, Mwenyezi Mungu akujalia utoe sasa katika zile mali alizokupa. Tusiwe mabakhili Waislamu kwa hizi mali ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Hukupata mali kwa uwezo wako, na mashallah kila mahali au matajiri wengi, na kila mtu mwenye mali, mwenye pesa manake ambazo zimekaa mwaka mzima, wapendelea zaidi kutoa Ramadhan. Kwa nini? Kwa sababu ukitoa Ramadhan wapata ujira zaidi. Hiyo ndio siri kubwa. Kwa hivyo wale wenye zaka watoe katika mwezi wa Ramadhan. Yafaa miezi yote mingine yafaa, hatujasema kwamba haifai, ni kila mmoja vile anavyojipangilia vile mipangilio yake. Zile pesa au mali zako ulizonazo zika mwaka mzima, basi zitolee zaka. Na inshallah habari ya zaka tutakuja kuizungumza pia katika lile kumi la mwisho, ili watu wapate kujua zaka nini na fitri nini. Haya, inshallah leo maanake ingawa tunazungumza habari ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini ninapendelea kuzungumza pia kidogo kuhusu habari ya sadaka. Sadaka maanake ni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani yatuambia nini? Lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun, hamtoipata pepo mpaka mtoe katika vile mnavyovitoa. Hamwezi kuwa waja wema nyinyi mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Sasa na hizi sadaka pia ambazo tutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutoe katika yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu atayapenda zaidi. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na yuwapenda mazuri. Kwa hivyo inshallah tutoeni mazuri mazuri katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya, kullu ma'rufin sadaqatin, kila jambo jema ni sadaka. Haya, leo katika khairati za mambo ya kutoa, nafikiri katika masahaba waliotoa kitu kikubwa kabisa ni Abu Talha. Hadithi yenyewe ya Kiarabu ni ndefu, lakini mimi nitaisema Kiswahili kulingana na wakati na kulingana na hivi visa, maana yake napendelea kuvitoa ili iwe ni ibra kwetu sisi, mwanadamu apate kujua kumbe mimi nikifanya jambo nina malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Qur'ani ikasema nini ile? Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Jema lolote utakalolifanya utaliona faida yake siku ya Kiyama, hata kama liwe dogo. Jambo lolote la kheri ukifanya liwe dogo utaliona siku ya Kiyama. Na ukifanya jambo lolote baya, mfano watembe ndogo tu ile ya ngano maana yake, au kama tembe yote ile, utaiona siku ya Kiyama. Sasa tuanza kile kiswa chetu. Bwana mmoja siku hiyo alikuwa yuko msikitini asikiza mawaidha. Yule bwana asikiza mawaidha kuhusu sadaka, akamsikia yule khatibu anayezungumza akisema sadaka iliyo bora ni sadaka unayoitoa kwa siri. Yule bwana akakaa akafikiria, sadaka gani ambayo nitaitoa kwa siri mimi? Akasema inshallah nishapata ndia ya kutoa sadaka kwa siri bila kujulikana mtu yote. Yule bwana akasema inshallah leo usiku wa manane nitatoka na sadaka yangu saa 8 usiku, saa 9 itakuwa hakuna mtu yote, nitakuwa nazunguka nikiona mahali kuna maskini au kuna mtu ambaye hana uwezo ama hali yake vile nitakavyomwona, nitamsaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu itakuwa hakuna mtu yote aniona. Siku ya kwanza yule bwana akawa anazunguka na ile sadaka yake.
Mara mbele akamwona bwana mmoja pandikizi la baba, akamwambia asalamu alaykum. Wa salam, bwana, hii nakupa sadaka yangu. Yule bwana akapokea ile sadaka akaenda zake. Yule bwana akasema alhamdulillah, naitoa sadaka bila mtu yoyote kuniona. Siku ya pili akatia tena nia, nataka nitoe sadaka yangu. Akachukua zile vitu vyake ambavyo atakutoa sadaka, akazunguka navyo sana na usiku saa 9. Mara akamwona mwanamke azunguka, akamwambia asalamu alaykum. Yule mama katika alaykum salam, mama, hino sadaka nakupa. Yule mama akaitukua akasema alhamdulillah, natoa sadaka yangu kumpa mtu wa pili bila kujulikana mtu yote. Siku ya tatu ilifika sana na usiku azunguka, akamwona bwana mvaa kanzu na koti zuri na kilemba, akasema alhamdulillah, leo namuona malaki mtu wa dini kabisa. Akamfuata mpaka pale, akamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bwana akaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamwambia nina sadaka yangu hino nakupa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana akaichukua ile sadaka. Yule bwana yule ambaye kutoa akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kutoa sadaka zangu bila kuonekana na mtu yoyote wa siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu, kama nilivyotia nia nitoe sadaka siku tatu na Mwenyezi Mungu ajalia vile vile nikatoa. Mara baada ya siku mbili tatu aja kusikia zile sadaka alizotoa, ile sadaka ya kwanza anampa jambazi mkubwa. Yule bwana akasikitika, akasema sadaka yangu nampa jambazi, sijui kama itakuwa na malipo. Akakaa, mara sikia ile sadaka ya pili iliyotoka ampa mwanamke mzinifu mchafu mkubwa. Akasema subhanallah, astaghfirullah, ya Allah nisameh, mimi natoa sadaka lakini sikujua nampa nani. Mara ile siku ya tatu, ile sadaka siku ya tatu, akaambiwa ile sadaka unampa tajiri mkubwa, ambaye tajiri huyo mkubwa yeye ni mgumu, bakhili, hatoi lolote. Akasema astaghfirullah, mimi naona nampa sadaka yangu mtu maskini mfae, kumbe nampa tajiri. Yule bwana aliotoa sadaka akasikitika sana kuwa sadaka zake anzitoa kwa watu wasiofaa, kwa watu wasiostahiki. Akaelezwa niyatul mu'minu khairun min amalihi, nia ya mtu au nia ya Muislamu wa kweli ni yule anayetoa bora, nia yake ni bora kuliko ile vitendo. Aliposikia hadithi hiyo akajua hapa kuna habari hapa. Akaenda kwa mwanachuoni. Alipofika mwanachuoni akamwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mimi ninakuja hapa nataka kujua maana ya haya mambo niliyoyafanya, maana hizi kutoa sadaka zangu hizi. Yule bwana, yule shekhe akaanza alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min, nia ya Muislamu wa kweli ni bora kuliko vitendo. Sasa wewe umefanya kwa vitendo, ukafanya kutoa zile sadaka. Akamwambia yule atakujua maana zile sadaka zake, maana yake. Akamwambia yule mwizi mkubwa aliyempa sadaka yako, yule mwizi alipopata ile sadaka, alipofika nyumbani kwake akarudi kwa Mola wake. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubini, rudini kwa Mola wenu toba ya kisawasawa. Yule jambazi akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, akasema ikiwa mimi jambazi mkubwa napa sadaka kwa ajili ya kutaka ujira wa Mwenyezi Mungu aliyonipa, basi kuanzia leo na mimi natoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba sitorejea tena mambo ya ujambazi wala kuiba. Kwa hivyo yule bwana akasalimika, akaokoka, akarudi kwenye Uislamu kisawasawa kwa ajili ya yule bwana kumpa nini? Sadaka. Haya, tumwangalie yule mwanamke ambaye ni mzinifu na alipopata sadaka, alipofika nyumbani kwake, kweli pengine ana watoto, hana ndia ya kuwalisha na nini.
Lakini sasa ile sadaka aliyopewa sadaka kubwa bwana. Akasema kuanzia leo, madamu Mwenyezi Mungu anamtoa huyu bwana akaja akanipa mimi sadaka, kuanzia leo na mimi nitafanya biashara ndogo ndogo na nitarudi kwa Mwenyezi Mungu, nitawata uzinifu, nitawata kila aina ya maasi ya Allah, nisamehe madhambi yangu. Naam, yule bwana akazidi kuona raha, akajua naam, mwanamke pia salimika kwa ajili ya sadaka zake. Haya, tusizame tajiri sasa. Yule tajiri asema, ikiwa maskini huyu anipa mimi sadaka na mimi ni tajiri mkubwa sitoi sadaka, basi kutoka siku ile yule tajiri akasema, na mimi kuanzia leo inshallah nitakuwa nikitoa sadaka, nikitoa zaka kwa ajili yule maskini aliyempa yeye sadaka, amemtia imani akamfanya arudi kwa Mola wake. Kwa hivyo na sisi Waislamu kutoa, tusitoe kwa ajili ya kujionyesha bwana, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunapofanya jambo letu tutofanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusifanye kwa ajili ya kujionyesha, ama toa sadaka zako au kitu chako kisha siku ya pili wenda kumtangazia yule bwana, wallahi itakuwa wewe wapata hasara, itakuwa wapata hasara kubwa. Kwa hivyo inshallah, kwa haya machache tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie swaumu zetu ziwe minal maqbulin inshallah, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye haja zake, Mwenyezi Mungu atimize haja zake. Allahumma sahil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif tufina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi wal junun wal juzam wa min sayyi alasqam. Ewe Mola, tuepushie sisi, tuondoshe sisi hili dhiki la haya maradhi ya korona ya Allah, kwa baraka za mwezi mtukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ya Allah, tuondoshe haya maradhi, tujalie tuwenye kufanya ibada ya Allah. Na pia Waislamu tusiseme kwamba ati misikiti mfungwa ndio la, hii misikiti mfungwa sasa ndio mitihani kwetu sisi. Sasa tufanye ibada kwa wingi majumbani, tuna nafasi, hatutoki, maana tukitoka dharura tu. Waislamu waswali kama nyumbani, baba na mke wake na wanaye waswali kwa jamaa, wasome Qur'ani kwa wingi, wapiane nasaha. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya machache inshallah. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.